Hapa tusipoweka pia mikakati madhubuti ya kutengeneza magari, tutauza magari yote.
Haraka, na hili jambo tunaliacha kwenu kamati ya fedha.
Na kiongozi mmoja wa chama Mfyetele, katibu mwenezi wa chama, kwenda huko na
Baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa limeweza kuagiza watumishi wa halmashauri hiyo kuweza kudhibiti mianya yote ya upotevu wa mapato ili kuongeza tija na ukusanyaji wa mapato ya ndani katika halmashauri hiyo na kufanya halmashauri hiyo iweze kujiendesha, lakini pia kutekeleza miradi ya kimaendeleo. Wakiongea wakati wa kikao cha madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Bwana George Fuime na baadhi ya madiwani wamesema ya kuwa
sisi na Mpwapwa na Chamwino mpaka sasa bado tumekwama, hatupati samaki. Samaki nyingi zinakwenda kule kwa wenzetu. Kwa hiyo niombe sana hili jambo lifanyike mapema zaidi, tuweke mkakati wa pamoja sisi na wilaya ya Chamwino ili tuone tunafanyaje.
Tumeshuka. Inaonyesha kwamba robo ya kwanza na ya pili tumekusanya bilioni 1.4, lakini robo ya pili pekee tumekusanya milioni 600. Manake kuna utofauti mkubwa wa mapato wa robo ya kwanza na robo ya pili. Utofauti wake unakuja wapi? Robo ya kwanza kulikuwa na timu ya mapato ambayo iliundwa na waheshimiwa madiwani. Ile timu ilifanya vizuri sana. Robo ya pili tuliwaachia watumishi ambao ni timu ya mapato ya halmashauri.
Kiko chini ya lengo na performance yake sio nzuri. Na si kama baraza, jambo hili timu maalum kwa maana kama ile timu ya mapato, hebu ijaribu kufanya follow up mara kwa mara kwenye nyumba hizi za kulala wageni ili mapato haya tuweze kuyapata na kuyakusanya.
Kaimu katibu tawala mkoa wa Dodoma Bwana Eric Anton aliwataka madiwani hao kuweza kuitisha baraza maalum la kujadili masuala ya mapato ili kuweza kuondokana na changamoto hiyo.
Mji ni halmashauri. Sasa kuna haja sasa katika baraza mojawapo tukatenga muda kwa ajili ya kujadili kwa kina, tujue sasa katika hicho mapato hapa tunatoka vipi, kwa sababu mapato yote yanatoka nini katika kata husika, na uzuri madiwani kwenye kata husika tunafahamu vyanzo vyote na njia zote za upotevu. Kwa sasa kuna haja ya dhati sasa kutenga muda wetu katika baraza mojawapo kujadili kwa kina mbinu ambazo zitapelekea tuweze kuvuka hapa.
Akijibu hoja hizo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mpwapwa Bwana Noel Habel alisema ya kwamba
Kutoka kwa serikali kuu, tukianza na ofisi ya mkuu wa wilaya, na yenyewe imesisitiza maeneo mengi ikiwemo la mapato, na sisi tumelipokea, tunaendelea kujipanga na tuweze kuona kwamba tunavyofanya. Kama mnavyokumbuka, tulikuwa na kamati timu maalum za kufuatilia mapato. Ya kwanza ilifanywa ikiwa ikijumuisha waheshimiwa madiwani, lakini pia tukaja tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, pia kuna timu ambayo ilisimamia mapato, na yote hiyo tumeona matokeo yake, lakini tumeona na changamoto zake. Kwa hiyo kwa pamoja tutakaa pia tulinganishe, alafu tuone nini tunafanya, mwisho wa siku tutoke na kitu ambacho kitatusaidia kukuza mapato.
Aidha, baraza hilo lilimthibitisha Bwana Bahati Magumura kuwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii.
Sasa vyote